Taarifa za kanuni za vikao lazima kitangulie na sekretarieti ambazo kingeandaa ajenda, ajenda zipelekwe kamati kuu, tuhuma ionekane ya wajumbe 21 kwamba walikosa 1 2 3, nani alileta tuhuma? Lakini kamati kuu ni kikao kikubwa, angeviambia vyombo vya habari kwamba kuna kamati kuu ya TLP inakaa, kama tunavyoona kamati kuu za CCM zinajulikana kwenye vyombo vya habari, kamati kuu za vyama vingine zinajulikana kwenye vyombo vya habari. Leo anakaa ofisini peke yake, anaitisha wajumbe feki ambao anawaita yeye ni wajumbe wa kamati kuu, wanafukuza viongozi wa mkoa 21. Kwanza jana vyombo vya habari aliwaambia ni wajumbe wale wa mkutano mkuu walikuwa 8 na waliokotwa Manzese. Lakini leo umejionea hapa kwenye dashboard amefukuza wajumbe 21, na hao sio hao tu, wajumbe wote wa mikoa Tanzania nzima wote amewafukuza. Lakini kibaya zaidi tumeishawaambia kwamba anaondoa wajumbe wote wanaojua historia, wajumbe wote wa mkutano mkuu wa Augustine Lyatonga Mrema wote anawafukuza, wanaojua historia ya chama. Kisa ni kwa sababu ya hili jengo, kwa sababu yeye kazi yake ni udalali wa viwanja na majumba. Tunahofia kwamba hili jengo amekuwa ameisha liuza, na ndiyo maana anafukuza viongozi wote kuanzia makamu mwenyekiti bara anayejua historia ya chama, ninayejua historia ya ununuzi, ninayejua pesa zilipatikana wapi. Pesa za jengo hili ni la wananchi, pesa za jengo hili ni la wanachama. Pesa hiyo ilipatikanaje? Kwanza niwaambie Watanzania, jengo tulilinunua mwaka 2024. Tulikuwa tuna wabunge 5 na madiwani nchi nzima. Yeye hakuwahi kuwa diwani wala kuwa mbunge. Mheshimiwa Mrema tukakaa tukakubaliana kwamba pesa za ruzuku za walipa kodi wa Tanzania nzima, kitu ambacho tutakumbukia, tununue jengo ambalo ni hili la TLP. Umeona? Sasa yeye kwa vile ameona Mrema kafa, hataki kuitisha mkutano wa kuchagua mwenyekiti mwingine, anataka mwenyekiti yeye, kamati kuu, katibu mkuu yeye, viongozi wote ni yeye. Akisema kitu anaandika yeye mwenyewe. Anasema leo mimi nafukuza watu 21 napeleka kwa msajili, na msajili anaizia. Je, umewaoji? Hii ni sheria gani? Ni kamati gani? Umewaoji katibu mkuu? Umewatangazia? Ni lazima sheria ya kamati kuu wape wiki 3 kabla watangazie, sekretarieti ilete ajenda, iwatangazie viongozi kwamba kutakuwa na kikao cha kamati kuu. Hakufanya. Leo amefukuza wajumbe wote 21. Nimewaona hapa kwenye dashboard, lakini hao 21 amefukuza na marehemu huyu Mheshimiwa Gaugau, mtaenda niwaonyeshe hapo mkamsome, alifariki wiki 3, karibu mwezi mmoja uliopita. Unafukuza na marehemu, kama sio kwamba huyu mtu ameisha vurugwa ni kitu gani? Marehemu unamfukuza wa nini? Marehemu ashafukuzwa na Mwenyezi Mungu, na wewe unakaa eti kamati kuu unafukuza marehemu, unafukuza.
Labda sasa makamu mwenyekiti, mnaenda kufanya nini sasa baada?
Ndio tunachoenda kufanya sasa hivi. Kwanza jana tuliwatangazia tunakuja ofisini kuzuia udhalimu wake huu unaoendelea. Sasa hivi baada ya kukuta haya yanayoendelea, tulifika juu, amefunga kabisa, hatukuingia. Amesema sisi ameisha tufukuza. Kwa hiyo anaondoa historia nzima. Umeona? Unafukuzaje watu kama takataka? Watu viongozi waliochaguliwa unawafukuza kwa wewe mwenyewe. Tunataka kwanza tujue hao wajumbe waliokaa, majina yao ya kamati kuu, sahihi zao, wapigiwe simu waulizwe kama walikaa kwenye hicho kikao. Lakini baada ya kutoka hapa tulikuwa tunaandika barua kwa msajili, tunaifikisha kwa msajili, tunamwambia hizi tuhuma. Tukimaliza hapo tunazunguka kwa msajili ana waziri wake, kuna Lukuvi, kuna waziri mkuu. Tukitoka hapo kuwaonyesha kwamba nini kinaendelea TLP, kuna mama mwenye demokrasia yake, foara zake. Umeona? Wewe watu wako kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, badala ya kubembeleza viongozi muingie serikali za mitaa mchague viongozi, yeye anafukuza watu wote 21. Kazi za serikali za mitaa zinafanyika saa ngapi? Ili muone mpasuko uliopo. Umeona? Toka marehemu Mrema hafe, yeye kazi yake si ya kujenga chama, bali ni ya kuuza ujengo la ofisi. Kwa hiyo maamuzi ninayochukua ni hayo. Viongozi wote wa nchi nzima wote, bado mimi kama makamu nawatambua kama viongozi wao wote, ni viongozi wa mikoa, na mimi ni makamu mwenyekiti Tanzania Bara, na kesho asubuhi nakuja hapa. Umeona? Kesho asubuhi nakuja hapa, lakini maazimio yote napita kwenye taasisi zote za siasa, nawaambia uchafu na unyama unaofanywa na Richard.